Yes, tupo na Miss Tanzania mwaka 2022 2023, lakini pia anaelekea kumaliza muda wake, na huyu si mwingine ni dada yangu kipenzi Halima Kopwe. Habari yako?
Salama.
Pendeza.
Asante.
Kwa sababu ya Miss Tanzania ama kuna jambo lingine nyuma?
Ah, hivi ndo nilivyo.
Okay.
Yes.
By the way, unaelekea kumaliza muda wako, lakini pia ni mtu ambaye umekuwa low key, kwa maana kwamba umekuwa ukifanya vitu vyako kimya kimya sana. Ni kipi hasa ambacho unafanya unakuwa hivyo, ama ndio nature ya Halima Kopwe jinsi alivyo, ama kuna kitu kingine?
Mimi kama Miss Tanzania mwaka 2022, goal yangu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba naifikia jamii yangu zaidi. Kwa hiyo jamii yangu sio lazima nifikie nikiwa napiga makelele, no. Mimi nimesaidia sehemu nyingi nyingi. Kama mtu ananifuatilia vizuri kwenye Instagram page yangu, baadhi ya interviews ninazofanya, nimekuwa na deal sana na afya ya mama na mtoto. Nimegusa jamii mpaka za Masasi, Mtwara mjini, Tandale, kote huko nimeshafika. Kwa hiyo sijakuwa low key kiasi hicho, lakini nimekuwa high key kwa matukio ya kijamii, low key kwa matukio ya sijui niseme sasa ya wapi, lakini social media au nini, I'm a little bit low key.
Tumekuwa tukiona mamisi wengi hasa waliopita nyuma wamekuwa wakitumia Miss Tanzania kama taji la kufanya vitu vya urembo, yani kuendeleza urembo zaidi, lakini kwa Halima Kopwe imekuwa tofauti kidogo. Wewe umejihusisha katika masuala mazima ya afya ya mama na mtoto. Kipi hasa kilichokugusa mpaka ukaelekea kwenye jamii zaidi na sio kwingineko?
Well, mimi nilivyoamua kufanya afya ya mama na mtoto ni kwa sababu ya kitu ambacho kilikuwa personal. It was very personal kwangu. Dadangu ana rafiki yake wa karibu sana, family friend ambao naweza nikasema ni dadangu pia. Alipoteza mtoto wake akiwa na miezi 8 tumboni. So you can just imagine anabakia na mwezi mmoja amuone mwanae, lakini akafariki akiwa tumboni. Ile ilimfanya maisha yake yote akatetereka kidogo. It was very sad for her, kwa sisi kama rafiki zake pia. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisifanye kitu cha kuzuia hichi kitu kisiwe kinatokea mara kwa mara. Najua kwamba naweza nikawa nimemsaidia mtu mmoja tu, sio watu 200, 500, lakini hata yule yule mtu mmoja it matters. Ndio maana nikaamua sana kujikita upande ule kule. Na kama nilivyosema, kazi yangu kubwa kwa mwaka huu ni kuifikia jamii yangu. Ndio kazi ya Miss Tanzania. Unajua watu wanakuwa hawajui kazi ya Miss Tanzania ni nini. Miss Tanzania ni urembo, ni heshima. Ndio kauli mbiu yetu sisi. Tunatumia urembo wetu sisi kuheshimisha jamii, kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii yetu, iwe ni mama wajawazito wanaopoteza maisha, iwe ni watoto yatima, iwe ni fistula, everything. Tuna deal na kila kitu as long as ni passion yako wewe mwenyewe. Na Miss World wana kauli mbiu yao ni beauty with a purpose. Inamaanisha ni mrembo ambaye una kitu zaidi ya ule urembo wako. So yeah, ndio maana nimeamua kuingia huko.
Okay, tukizungumzia mafanikio tangu umeingia Miss Tanzania kwa mwaka 2022 2023 mpaka hivi sasa, umewafikia watu wangapi ambao umewagusa na wanajivunia kuwa na Miss Tanzania kama wewe hapo?
Siwezi kusema idadi ya watu exactly ni nini, lakini mimi nimejikita zaidi sana sana kwenye uchangiaji wa damu, kwa sababu kama nilivyosema, afya ya mama mjamzito anaweza kupoteza damu nyingi kwenye kujifungua akafa. Kwa hiyo nikajikita sana kwenye uchangiaji wa damu. Mimi ni balozi wa damu salama na nimeweza kuenda kwenye my event, kuandaa event, ku attend event na kuhamasisha watu. Nimechangia damu kwa events ambazo nimeenda inafika almost pakti za damu 5,000. Damu ya pakti moja ya damu inaweza kusaidia maisha ya watu watatu. Kwa hiyo imagine 5,000 ni watu 15,000. Kwa hiyo nimegusa maisha ya watu wengi ambao hata hawajui kama nimewagusa. Wengine wanaenda hospitali labda wana mgonjwa kwa sababu washanijua. Hata wasanii sometimes wananitafuta. Mtu labda ameenda hospitali na ndugu yake amepungukiwa damu ananitafuta mimi. Mimi nafanya kila ninachoweza kutafuta watu ambao najua ni wachangiaji damu. Mimi nipo kwenye magroup na kila kitu. Kwa hiyo nawatafuta watu ambao najua wanaenda kumsaidia yule mtu ambaye amepungukiwa damu. Mimi mwenyewe ni mchangiaji damu, kwa hiyo natumia kadi yangu kuhakikisha kwamba watu wanapata damu. So nimefikia watu wengi bila hata kujua kama nimewafikia.
Okay, so far mpaka hivi sasa unaelekea kumaliza muda wako kama Miss Tanzania 2022 2023. Tutarajia sasa kuona hauishii hapa, yani hicho unachokifanya ufanye chini ya mwamvuli wa Miss Tanzania, lakini pia tutarajia kumuona Halima akija na brand yake ama akija na taasisi yake ambayo itakuwa inajihusisha sana masuala mazima ya jamii.
Nilikuwa na plan ya kuwa na taasisi which is Halima Kopwe, either foundation au initiatives or anything like that. Lakini pia sio lazima mimi kuwa na taasisi ili kuwafikia watu. Ila ninachoweza kwa promise wa Tanzania ni kwamba hata nikiwa sio Miss Tanzania, mimi na miezi kama mitatu imebaki, kama sio miwili. Tushaanza kutafuta Miss Dar es Salaam saizi, Miss Haleni ingashapatikana. Next month kuna Miss Tanga inafanyika, Miss Eastern Zone wanafanya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tayari tunamtafuta mrembo mwingine. Ila baada ya mimi kuvua taji, what I can promise ni kwamba nilichokianzisha saizi, kuchangia damu, kuwapa watu bima za afya na nini, ni mwanzo. Nitaleta vitu ambavyo najua ni permanent solution kwa ajili ya kina mama na watoto.
So far kama Miss Tanzania ambaye upo kwa hivi sasa, lakini pia unaelekea kumaliza muda wako. Tumekuwa tukiona mamisi wengi ambao waliopita na hata wanaokuja wamekuwa wakifocus sana umaarufu, lakini imekuwa tofauti kidogo na Halima Kopwe. Target yako kama ulivyosema hapo awali kwamba ilikuwa ni kudili na masuala mzima ya afya ya mama na mtoto na vitu kama hivyo. Kipi hasa ambacho kilikushawishi sasa yani ukaachana mambo mengine sasa kama vile urembo kwa squeeze fulani hivi, kwa sababu tayari ulichokuwa na kipambano cha kipata?
Well, that is true. Kidogo sijaingia sana kwenye urembo sana. Lakini unajua the goal ni kupata hela. The goal ni kupata hela. Yaani unajua kuna watu wengine goal yetu sio kuwa celebrities. Celebrity anapata hela kwa namna yake kwa kuwa celebrity. Lakini mimi hata kwa hizi kazi ninazozifanya naweza nikaigeuza kuwa kipato. Kwa as long as ninachokifanya nasaidia watu na kinaniingizia hela, it's enough. Sio lazima niwe sasa superstar, hapana. Yeah.
Unakumbuka moment ipi ya kwanza ambayo sasa wakati unatangazwa kama Miss Tanzania kwa mwaka 2022 2023 kama Miss Halima Kopwe, ilikuwaje? What's happening kipindi sasa wanakutangaza kwamba wewe ni winner? Tushare kidogo moment kama unaikumbuka, ilikuwaje?
Kwanza kabisa it was hard kwa sababu mtu ambaye nimeingia naye top 2 ni my best friend. Ni rafiki yangu sana sana sana. Kabla muda huo na mpaka saizi bado ni marafiki. Kwa hiyo tumefika top 2, nimeshikana naye mikono, wanatangaza mshindi. In my head nilikuwa nishasema Mungu nilipofika inatosha, yani hata nisiposhinda nimeshafika kwenye stage nzuri na platform nzuri. Akishinda Angel it's fine. Nikishinda mimi it's fine. Ndio maombi yangu yalivyokuwa vile. Mungu asante. Liwalo na liwe.
Lakini pia unaweza kumzungumzia kwa ufupi kwamba tumtarajie kumuona kwenye mashindano haya ya hivi karibuni ambayo yanatarajia kufanyika tarehe 13 kama mwezi wa 5 kama sikosei.
Nani?
Angel, rafiki yako.
No, kukuwepo as in kushiriki au? No. Yule pale tayari saizi ni Miss Tanzania, Vice Miss Tanzania. Yeah, yani ni kama president na vice president. Mimi ni Miss Tanzania, ni Vice Miss Tanzania of Miss Tanzania first runner up. Kwa cheo alicho nacho hawezi kushiriki mwaka huu. Labda amue hiyo miaka mingine inayokuja. Yani hapo ndio maana mimi nikaa was okay with either one of us winning kwa sababu ile ni platform kubwa sana. Linda, mwandaji wa Miss Dar es Salaam, alikuwa Miss Tanzania namba 3, lakini sasa hizi ni mwandaji wa Miss Dar es Salaam. Amefika mbali tayari. Lakini pia tulishikana mikono tuko wawili mimi na yeye, I was ready for anything, lakini nilipotangazwa mimi mshindi nilipumua, inaitwa nini?
Wakuta pumzi.
Kwa sababu nilikuwa naomba sana kushinda kwa sababu unajua mimi nina kitu na najaribu kukifikisha kwenye jamii yangu. So I was very happy.
So far wewe sasa hivi ni modo kwa Miss Tanzania ambao wanakuja kwa hivi sasa. Ni kitu gani hasa ambacho huo ukikutana nao huo unawaambia wakizingatia hasa pale ambapo miongoni mwao mmoja wapo anaweza kuibuka mshindi wa Miss Tanzania kwa miaka inayokuja?
Cha kuambia,
Yaani ukikutana nao yani sasa stories zipi ambazo unawapa kuhusiana na challenge sasa kushakuwa Miss Tanzania, kuna vitu ambavyo unatakiwa viepuke na mambo kama hayo, unatakiwa uishi hivi na hivi yani.
ukiwa Miss Tanzania, yes you're Miss Tanzania, lakini first of all wewe ni mtu binafsi. Usijibadilishe kwa ajili ya watu. Ndio mara nyingi nawaambia vile, be yourself. Hata Miss World huko tunapoenda baada ya kufika Miss Tanzania, wanatafuta authenticity, mtu ambaye yuko real. Hawataki mtu anayewaigizia. So be yourself, be the best version of yourself. Jiangalie wewe ulivyo, muangalie yule msichana ambaye unatamani kuwa, alafu kuwa huyo msichana. So do your best, kuwa kama ulivyo, lakini ji-improve maradufu. Yeah.
Nikushukuru sana kwa time yako.
Asante.
By the way, ilikuwa time poa sana na dada yangu Halima Kopwe, huyu ni Miss Tanzania mwaka 2023 2024. Of course tumezungumzana mambo mengi sana. Of course kama utakuwa hujayamisi ama utatamani kuendelea kuyafahamu zaidi, tukutane tarehe 10 na ngapi mwezi wa wapi?
13 mwezi wa 5. The Dome, Superdome, Masaki.
Masaki.
Yeah.
Washikaji zangu, tukutane The Superdome Masaki tarehe 13 mwezi wa 5. Kinaenda ku happen pale. Shout out kwa wale ambao wanaendelea kuchuna na sisi.